Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Siku ya jana Azam ilikaribisha Yanga siku ya Jumamosi, ambapo mchezo ulikuwa ni wa Ligi Kuu Tanzania Bara ulichezwa mishale saa 1 kamili za usiku kwenye Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mechi hiyo basi ilitarajiwa kuwa kali na ya kibabe sana kutokana na ubora wa vikosi vya timu zote mbili ambazo zinawania ubingwa wa Ligi Kuu Bara. Yanga iliikabili Azam jana ikitoka kupoteza mchezo uliopita dhidi ya Kagera Sugar kwa kukubali kipigo cha mabao 3-0, wakati wapinzani wao Azam walipata ushindi wa kuifunga Lipuli mabao 2-0. Kiwango kibovu ambacho ilikuonyesha Yanga katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar kiliwapa wasiwasi mashabiki wao ambao waliwahoji, je, wataweza kweli kupambana na Azam jana? Lakini rekodi baina ya timu hizo mbili zinampa nafasi ziliweza kutoa nafasi kwa yote kupata ushindi kwa siku ya jana. Pia mwenendo wa timu hizo kwenye Ligi Kuu Bara unafanya mchezo huo basi ukaweza kuwa mkali sana na kuvutia, kwani katika mechi tano za ligi za hivi karibuni Yanga imeshinda mbili, imetoka sare michezo miwili na kupoteza mmoja, wakati Azam katika michezo yake mitano ya karibuni iliweza kushinda mitatu, ikatoa sare mchezo mmoja na kupoteza mmoja. Vita ya ushambuliaji, timu zote mbili zilikuwa zina washambuliaji hatari, Azam ikiongozwa na Shabani Idi Chilunda, Donald Ngoma na Obrey Chirwa, wakati Yanga iliongozwa na Patrick Sibomana, David Molinga ambaye timu yake imesitisha maamuzi ya kumwacha. Tulisikia story kwamba David Molinga anaachwa, lakini tulipata kumuona jana dimbani akishuka ukipiga dhidi ya Azam. Sibomana na Molinga ndio vinara wa mabao kwa upande wa Yanga wakiwa wamepachika wavuni mabao 4 kila mmoja kama ilivyokuwa Chirwa wa Azam. Kwenye viungo nako moto, licha ya Yanga basi kumkosa Mohamed Issa Banka siku ya jana ambaye alikuwa anatumikia adhabu ya kadi nyekundu, lakini inaweza kujivunia kwamba ilikuwa ina safu bora ya kiungo ambayo iliweza kuongozwa na Haruna Niyonzima, Abdulaziz Makame, Mapinduzi Balama, Papi Kabamba, Shishimbi na Fei Toto ambao walikuwa na kazi kubwa dhidi ya viungo wa Azam walioongozwa na Salum Abubakar Sure Boy, Franki Demayo, lakini pia na Bryson Rafael. Yanga kwa siku za karibuni imekuwa ikibebwa sana na safu ya viungo ambayo imeonekana kutokucheza vizuri na hata kuipa matokeo timu hiyo. Hivyo safu ya kiungo wa Azam inakuwa basi ilitakiwa iweze kujipanga, lakini ndo hivyo matokeo kama ambavyo unaendelea kuyasikia ndivyo ambavyo yapo. Miaka 10 hakuna mbabe tangu 2010 hadi mwaka huu, ni miaka 10 sasa imepita tangu timu hizo zimeendelea kufanya mchezo baina yao kutotabirika kutokana na rekodi zao kwenye Ligi Kuu Bara. Tangu mwaka 2010 timu hizo zimekutana mara 18 na kila mmoja imeshinda mechi 6 na zikitoka sare michezo 6. Hivyo basi kuonekana hakuna mbabe wa mwenzake. Na hata hivyo katika mchezo wa jana timu yoyote ilikuwa ina nafasi ya kushinda, ambapo Azam wameondoka na ushindi na kuandika tena kubadilisha rekodi. Mpaka sasa hivi Azam atakuwa ndio mbabe wa timu hizo mbili baina ya Azam pamoja na Yanga, nikimaanisha kwamba mpaka sasa hivi Azam itakuwa imekwisha kushinda mara 7 huku Yanga wakishinda mara 6 mbele ya Azam wakiweza kutoa sare 3-3 kwa kila upande. Azam mabeki wa Yanga kiungo, Azam inawakosa mabeki wake mahiri wakati yuko Mohamed ambaye basi alikuwa na kadi 3 za njano, lakini pia Agrey Morris ambaye basi alifiwa na mkewe hivi karibuni aliweza pia kukosekana kunako kikosi hicho cha jana kilichoshuka dimbani dhidi ya Yanga. Lakini pia Abdalla Kheri na Oscar Masai waliweza kuziba nafasi za hao ambao hawakuwepo. Kwa upande wa Yanga basi ilimkosa Banka ambaye alikuwa anatumikia adhabu ya kadi nyekundu aliyoipata katika mchezo uliopita dhidi ya Kagera Sugar, lakini kocha wa kikosi hicho Lucky Eymael amepata ahueni basi Kwa kurejea kikosini kwa beki wake wa kulia Juma Abduli ambaye mchezo uliopita dhidi ya Kagera alikosekana kutokana na kuwa na kadi tatu za njano. Lakini kocha msaidizi wa Azam Idi Cheche alisema wamejipanga vizuri kisaikolojia na kimazoezi kuhakikisha watafanya vizuri katika mchezo huo, lakini ndo kama hivyo mchezo ukaenda ndivyo sivyo, Azam kuibuka na ushindi, japokuwa Yanga waliutawala mchezo kwa asilimia kubwa sana, lakini wakaweza kupoteza. Yanga wenyewe waliumiliki kwa asilimia 56 huku Azam wakimiliki kwa asilimia 44, lakini ndo hivyo, ushindi ni ushindi uliweza kwenda kwa Azam. Bana, matokeo acha nikukumbushe tangu walipoanza kukutana Azam pamoja na Yanga, ambapo tarehe kwenye msimu wa 2010 2011 tarehe 24 mwezi wa 10 basi Azam pamoja na Yanga walitoka kwa suluhu ya bila kufungana, huku tarehe 30 mwezi wa 3 2011 Yanga akishinda magoli 2-1 mbele ya Azam. Lakini msimu wa 2011 2012 tarehe 18 mwezi wa 9 basi 2011 Azam iliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 mbele ya Yanga, huku tarehe 10 mwezi wa 3 2012 Yanga ikaweza kuchapa magoli 3-1 mbele ya Azam. Msimu wa 2012 2013 Azam ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2012 Azam iliweza kupigwa magoli 2-0 mbele ya Yanga. Tarehe 23 mwezi wa pili 2013 Yanga ikiondoka na ushindi wa bao 1-0 mbele ya Azam. Msimu wa 2013 2014 ilikuwa tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 2013 Azam ikimchapa Yanga magoli 3-2, huku tarehe 19 mwezi wa 3 2014 Yanga pamoja na Azam wakatoka kwa suluhu ya kufungana goli 1-1. Huku msimu wa 2014 2015 tarehe 28 mwezi wa 12 2014 Yanga pamoja na Azam wakatoka kwa suluhu ya kufungana magoli 2-2, huku tarehe 6 mwezi wa 5 2015 Azam ikiibuka na ushindi wa mabao 2-1 mbele ya Yanga. 2015 2016 basi tarehe 17 mwezi wa 10 2015 Yanga na Azam wakatoka kwa suluhu ya kufungana bao 1-1, huku tarehe 5 mwezi wa 3 2016 Azam na Yanga wakatoka kwa suluhu ya kufungana magoli 2-2. Lakini msimu wa 2016 2017 basi tarehe 16 mwezi wa 10 2016 Azam na Yanga walitoka kwa suluhu ya bila kufungana, huku tarehe 1 mwezi wa 11 2017 basi Yanga iliweza kutoka kuifunga Azam bao 1-0. Msimu wa 2017 2018 ikiwa tarehe 27 mwezi wa kwanza 2018 Azam ikaweza kuchapa magoli 2 mbele ya Yanga. Tarehe 28 mwezi wa 5 2018 Yanga ikaweza kuchapa magoli 3-1 mbele ya Azam. Msimu wa 2018 2019 tarehe 29 mwezi wa 4 2019 Azam ikaweza kupigwa goli 1-0 mbele ya Yanga, lakini tarehe 28 mwezi wa 5 2019 Yanga wakaweza kupigwa tena na Azam magoli 2-0. Msimu wa 2019 2020 wameweza kukutana tarehe ya 18 mwezi wa kwanza 2020 Azam kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Bado hawajakutana katika mzunguko wa pili, hatutajua kwamba wataendelea kuweka level ama Azam wataendelea kuweka ubabe ama watatoka suluhu. Bado hatujapata kujua ni nini hasa kitatokea mbele basi ya hawa nazungumzia Azam pamoja na Yanga. Hizi hapa zilikuwa dakika 450 za zimamoto kwa Mbelgiji wa Yanga, ambapo ratiba yake basi ni balaa, ni bandika bandua Lucky Eymael ambaye ni kocha mkuu wa Yanga raia wa Ubelgiji, ana kibarua kizito cha kuzimega dakika 450 ambazo ni za moto kwake kutokana na kuanza kwake kupoteza kwa kufungwa mabao 3-0 mbele ya Kagera Sugar. Eymael alianza kwa kupokea kichapo cha mabao 3-0 akiwa uwanja wa Uhuru mbele ya Kagera Sugar ya Mecky Maxime. Ana mechi 5 ambazo ni sawa na dakika 450 na Jana ameweza kupunguza hapo basi dakika 90 ambapo alikuwa na kibarua kizito mbele ya Azam FC, ambapo basi pia aliweza kupoteza tena tunaweza kusema. Lakini pia Januari 22 atakuwa na kibarua kingine ambapo atacheza na Singida United uwanja wa Namfua, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, na atarejea Bongo. Lakini Januari 24 kumenyana na Tanzania Prison, mchezo wa kombe la shirikisho uwanja wa Uhuru, huku Februari 2 atacheza na Mtibwa Sugar uwanja wa Uhuru, mchezo wa ligi, na dakika zake 450 basi ataweza kuzimalizia mbele ya Lipuli Februari 5 uwanja wa Uhuru, ambapo Lucky basi tunaweza kusema amesema kuwa anatumia muda wake kusuka upya kikosi hasa kwa safu ya ushambuliaji ambayo imekuwa inafanya makosa mengi ya kiufundi. Lakini ndo hivyo, tangia ameingia kunako kikosi hicho cha Yanga amekuwa ni kocha ambaye bahati yake ni mbaya sana, ndivyo ambavyo tunaweza kusema. Amepoteza mbele ya Kagera kwa kupigwa magoli 3, ambapo pia basi mchezaji wake kutolewa kwa kadi nyekundu, na mzungumzia Banka. Lakini kwa mchezo wa jana dhidi ya Azam ameweza kupoteza kwa goli 1-0, ambapo pia mchezaji wake ambaye alisababisha goli hilo hapo aliweza basi pia yeye kusababisha kutolewa kwa kadi nyekundu mara baada ya kucheza ama kumchezea mchezaji mwenzake makosa makubwa sana kwa kumkanyaga kwa makusudi kabisa, ambapo basi hapa namzungumzia Ali Sonso. Ali Mtoni Sonso aliweza kutolewa kwa kadi nyekundu, lakini ndiye aliyejifunga bao lile ambalo liliwapa ushindi Azam na kuondoka na pointi 3 katika viwanja vya Taifa jana pale jijini Dar es Salaam. Endelea kutufuatilia, mimi niweze tu kusema naitwa Sport Lady Ray Kavishe, nikutakia wakati ulio mwema kwako. Endelea kutufuatilia muda wote, saa yote. Leo hii hapa basi kutakuwa kuna mchezo mwingine wa ligi kuu Tanzania bara, Simba atashuka kukipiga dhidi ya Alliance School viwanja vya CCM Kirumba jijini Mwanza, akiwa basi pia ana kumbukumbu ya kumpiga mbao juzi hapo hapo katika viwanja hivyo, japokuwa hali ya hewa kuwa mbaya. Leo je, ni nini hasa kitafanyika mbele ya Simba? Wataendeleza ubabe wao ama watapoteza ama watagawana pointi? Mimi na wewe hakuna anayejua. Niachie maoni yako kuhusiana na chochote ulichoweza kusikia hapa kwa siku hii hapa ya leo. Mpaka wakati mwingine, niweze tu kusema kwa heri kwa sasa.